Mtu ambaye unapita sana kupitia mitandao ya kijamii, mimi nazungumzia Instagram design kama hii hapo umeweza kukutana nayo kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy, moja kati ya jamaa ambaye ameweza kugiant kupitia muziki wa Bongo Flava, lakini pia ameweza kuteka kijiji chake since day one, ameweza kutoka kupitia ulimwengu WCB Wasafi. This time jamaa, kitu ambacho ana trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na zile tattoo tunafahamu kupitia mguu wa msanii Harmonize aliweza kumchora Kajala Frida, lakini pia Paula. So kupitia mguu wake bwana, kama ni mtu ambaye unamfuatilia sana Harmonize kupitia mtandao wa Instagram kwa zile posti ambazo ameweza kuziposti, yo utakutana na picha ya Kajala lakini pia Paula kupitia mguu wake bana. This time bwana, unaambiwa kwamba the final is over, ama kuna kila lenye mwanzo aliwezi kukosa kuwa na mwisho, kwa sababu this time bwana, ukipita ukitazama kupitia post ya mwisho ambayo Harmonize ameweza kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, design kama zile sura za Kajala Frida lakini pia Paula hazionekani kupitia mguu wa msanii Harmonize. Sasa hata kaanza kuvuta ule mguu wa Harmonize na kuzoom karibu ili kuweza kutazama ni kweli msanii Harmonize ameweza kuzifuta zile tattoo ambazo zikimuonesha sura ya Paula lakini pia na Kajala Frida. Yo man, watu wameweza kupata majibu kabisa kwamba Harmonize bwana ameweza kufuta. Hii inakuja kwa sababu tunafahamu kwamba wawili hao waliweza kuingia katika mahusiano na tunafahamu Harmonize akiwa katika mahusiano, kitu kikubwa ambacho anakitumia kwa ajili ya dedication kwa mpenzi wake ni tattoo. Sasa hii hapa inakuja ni mara ya pili Harmonize kuweza kuchora tattoo ambayo inahusisha Kajala Frida, lakini pia ni mara pili anaweza kuifuta baada ya kuweza kutengana ama lile penzi lao kuweza kuseparate kati yake na Kajala Frida. So ukipita utakutana na zile tattoo za mwanzoni, tattoo ya Diamond ipo, lakini ukipita kwa upande wa tattoo ya Kajala Frida lakini pia Paula, design kama zile zimeweza kufutwa kabisa, kutupiliwa mbali. Tunafahamu bwana ameweza kuachana aina muda mchache kabisa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kila mtu kuweza kuchukua time yake, na this time tunamwona Kajala Frida akitamba akiwa kule Durban, anazungumzia Dubai, lakini pia Harmonize akiendeleza mambo yake, lakini pia mabango kama yote ambayo anaweza kuweka kupitia maeneo mbalimbali. Single Again ikiwa ni record joint ambayo inatamba this time kupitia mitandao ya kijamii ikimuelezea kwamba Harmonize this time yupo single. Wadada mnapewa nafasi kuweza kumsogelea na kuweza kupata nafasi katika empire ya Harmonize. E bana, inakuwaje na unazungumziaje kwa ambao unatazama kupitia BinaTv, kwa wale watu ambao wana mazoea wakiingia katika mahusiano wanachora tattoo za wapenzi wao, lakini finally mahusiano yakiseparate design kama kila mtu anatafuta ni kitu gani ambacho kitaweza kuifuta ile tattoo. Yo, hapo sahihi ama unazungumziaje kwa ambao unatazama kupitia BinaTv? Jamaa hapo sahihi, watu ambao wanachora tattoo za wapenzi wao, lakini mambo yakienda ndivyo sivyo bwana, wanaweza kuchukua hatua ya kuweza kufuta. Bami Jackson Jambele Don Dan Dara Jio na kwa safi kabisa. Hapa naitwa BinaTV, unatupata kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, just na hapo ili kupata story ambayo ina trend up kupitia mitandao ya kijamii.
Yo, yo, it's your boy Young Manager from The Wave Inc. African Vibe, House of Hit Song. E bana, natazama BinaTV, au sio bwana? Usahau kusubscribe pia pale, kulike, kucomment, au sio bwana? Hala.